Shabibu.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullah bwana.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama.
Hii Rabbi itengezwe mapema.
Salama.
Alhamdulillah.
Mambo ni mazuri.
Nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana kabisa kabisa, sina wasiwasi, hakuna gagaziko, hapana pressure, hakuna kabisa kabisa kabisa.
Uko vizuri kabisa. Somo iko vizuri. Hakuna tatizo, hakuna gagaziko, hakuna pressure, hakuna msukosuko. Nasikia bwana Uthman anambia usije tena ofisini kivipi labda sasa.
Maneno akasema nani sijui.
Basi sawa. Akija mwanamama atakayelipa 40,000 nitakwambia. Lakini natambua tu kwamba saizi hakuna mwanamama atakayelipa shilingi 40,000.
Sawa, hamna tatizo, mimi sina wasiwasi na sina wasiwasi na kina mama,
Sawa Itikia vizuri, usitikie wa kinyonge. Kila siku utakopata wewe tu.
nakwambia sina wasiwasi na kina mama.
Haya, tunaanza mtanange wetu mechi ya pili kati ya Korogwe na Lushoto. Wote ni akina mama. Korogwe na Lushoto. Jaji pasi na shaka kwa vizuri huko. Tuanze mtanange wetu, dakika ni 52 tangu ilipotimu saa 5 ya asubuhi. Assalamu alaikum warahmatullah. Vipi? Mbona usikiki kabisa? Umewasha kweli? Hapo sawa sasa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mambo ni mazuri.
Tashukuru Mola.
Nasikia bwana usiende, umeambiwa usiende ofisini bwana. Umeambiwa usiingie ofisini.
Nimeambiwa na nani?
Sijui ya nani?
Ah, bosi kana pesa ingia ofisini bwana.
Ala.
Bwana ngoja nimalize hapa nikapige mbonje nyumbani safi kabisa.
Wasalimie makapteni.
Salimna.
Assalamu alaikum. Halima Ali, Captain Team Lushoto.
Halima Ali, kapteni timu Lushoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwajuma Abbas, Captain Team Korogwe.
Alaikum salam. Mwajuma basi takiwa sauti itoke kama hivyo sasa. Yatoka vizuri. Kwa nguvu watu wanasikia. Haya bwana. Mwajuma Abbas, Halima Ali.
Sahihi.
Haya, tunaanza wapi? Kalamu na karatasi mnaweza mkazitumia jamani, mkaandika andika hapo.
Lushoto. Lushoto.
Mnaruhusiwa. Naanza Lushoto eh? Basi sawa. Twenzetu Lushoto kwenye vitunguu, cabbage, nyanya, karafuu.
Swali la kwanza linasema hivi: Nabii Nuh alayhi salatu wassalam ametajwa mara ngapi katika Qur'ani?
Aha. Ndivyo. Nabii Nuh ametajwa mara ngapi katika Qur'ani? Sekunde 10.
Ametajwa mara 43.
Ametajwa mara 43.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Allah bariki. Pana mshabiki hapo. Uncle, mshabiki huyo anashangilia. Sasa uko timu gani wewe mshabiki wangu? Twenzetu. Twenzetu wapi? Korogwe?
Tunaelekea
Korogwe.
Korogwe.
Ndivyo.
Swali la kwanza kabisa linasema hivi: Suratu Yunus ina maneno mangapi?
Ndiyo. Ndivyo. Suratu Yunus ina maneno mangapi? Sekunde 10. 2 sekunde.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Yunus ina maneno 1841.
1841.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah.
Mashallah, mashallah.
Allah barik, Allah barik.
Allah bariki. Allah bariki. Dakika ni ngapi? 55. Twenzetu. Ingereza huwezi kucheza na mtoto kabisa. Umeshindwa? Aya. Twenzetu.
Swali la pili Lushoto linasema hivi: Uislamu kwa mara ya kwanza uliingia Ulaya kupitia Afrika chini ya kiongozi mwenye kauli mashuhuri
Ndivyo. Linasemaje? Uislamu.
Adui yupo mbele yenu na bahari ipo nyuma yenu. Ni nani kiongozi huyo?
Sekunde 10, 2 hizo.
Twariki bin Ziyad.
Tariq bin Ziyadi.
Tariq bin Ziyad.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Allah bariki. Tumalizie kwa Korogwe after break. Dakika ni 54.
Swali la pili Korogwe linasema hivi: gawa zaka ya ngamia 160 hadi 169.
Haya, sekunde 10, 2.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Binti Labuni wanne.
Binti Labuni wa 4.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah.
Mashallah, mashallah.
Allah barik, Allah barik.
Basi sawa, 57 dakika zimetoweka na muona Fatima bint Amir anapiga jaramba kwa minajili ya kuwasilisha habari kwa ufupi, ambapo ndani mwe kuna mengi mazuri tutakuja kuhabarikana. Kumbuka kwamba mtanango wetu upo chini ya udhamini wa Zaniel Kanzo sanjari na Kim Jeulas.
Ni ule msimu wa kusaga meno, mapigo ya moyo kwenda mbio, kufurahisha
Kukuna vichwa, viti kupata moto,
Alhamdulillah.
kuhuzunisha.
na kuburudisha.
Hapa tunazungumzia mtanange wa mwaka 2024 ambapo
Wilaya zote za Tanga kutifuana, Tanga mjini, Pangani, Mkinga, Muheza, Korogwe, Lushoto, Handeni na Kilindi.
mtanange kufanyika ndani ya viwanja vya 94.5 Radio Nuur FM
Ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 6 kamili ya mchana.
Jumatatu hadi Jumamosi.
Na kwa siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 8:30 mchana hadi saa 9 na dakika 45 alasiri. Yaani hii bado hujaijua mpaka uijue.
Bado hujajua mpaka ujue mtanange 1445 Hijiria. Tumeregea tena katika ungwe ya pili ya mwisho lala salama. Tunaomba washiriki vitabu sasa tuvifunge funge. Baada ya kupitia pitia mawili matatu, sasa tufunge funge vitabu vyetu. Ng'ombe anenepi siku ya mnada, kama yaliyomo yamo yamo. Na leo naona yaliyomo yamo yamo.
Na mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa mashallah yaliyomo yamo yamo. Yaliyomo yamo yamo. Ni Korogwe na Lushoto wote ni zabibu. Judge, namuona jaji kule. Habari yako bwana?
Salama.
Kwa mwambie Ngereza tu aweke comment, lakini ngoja niache bwana. Ngoja asiweke comment leo.
Tanzania cheza game hapo.
Ha?
Kachoka.
Ngereza kweli hayo?
Wajua kaniletea kesi, tutaongea baadaye.
Ala, Ngereza huyo.
Kanipa kesi leo.
Bwana we. Haya bwana.
Yaani nikiwepo alalamika, nikitokuwepo pia alalamika.
Ay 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 ay.
Yaani ni mtu ambaye kwamba hasarifiki yani.
Ala. Haya, twenzetu.
Anaambia mwenyewe hapo kwamba ni la ilaha ulai wala ilaha ulai, bali ni mudhabidhabina baina dhalika.
Ay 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 ay. Do. Ngereza kweli hayo yote haya kwa kweli Ngereza.
Mwenyewe anaambia hapa. Na tunakwenda Lushoto.
Tunakwenda Lushoto eh?
Lushoto huko bwana milimani.
Ndivyo, ndivyo.
Tukavune viazi medaimo wakati wake huu.
Viazi vya iftari eh?
Swali lao la tatu linaamba hivi: bainisha mirathi hii, bibi, baba na mtoto.
Ndio. Bainisha. Ndio. Bibi, baba na mtoto. Bainisha mirathi. Sekunde 10. 2, 4, 6, 8.
Namuizinisha Ukhti Husna.
Ukhti Husna umeidhinishwa. Tunaomba jibu. Tunaomba jibu.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا خليك ربنا خليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا خليك.
Haya.
Tunaelekea Kogwe.
Korogwe.
Korogwe huko. Kule. Ulienda kule?
Korogwe. Mimi niambia Korogwe, Lushoto, Handeni, Muheza, hizo maeneo nimepita sana.
Kwa Shemshi. Sawa.
Ile mwanazuoni sasa Korogwe kwa mbele pale.
Hapana.
Ile mwanazuoni.
Handeni.
Ufiki kabisa.
Mwanazuoni ka Handeni.
Bwana. Haya bwana.
Matuku pale kwa Matuku.
Kwa Matuku, kwa Matuku. Kwa tafuta hilo jina nimelisahau bwana.
Kule tulikuwa na mwanazuoni mkubwa Allah mrahamu. Wewe ulikuwa hupo.
Amin. Mimi nilikuwa na udhuru.
Wewe ulikuwa hupo. Haya.
Twenze tu sasa.
Swali la tatu Korogwe linasema hivi: ni ipi alama itakayokufahamisha kuwa hii ni mada ya asili?
Ndivyo Korogwe. Aha. Sekunde 10. Swali upande wa Korogwe. 2 sekunde. 4 6 8.
Namwadhinisha Aisha.
Aisha, umeidhinishwa na kapteni wako. Tunaomba jibu.
Samahani, naomba urudie swali.
Tunaomba jibu.
Sijaelewa vizuri swali.
Ni ipi alama itakayokufahamisha kuwa hii ni mada ya asili?
Tunaomba jibu.
Halipo hilo. Halipo hilo.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا خليك ربنا خليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا خليك.
Jamani, leo mara pili tuzungumza tena kwamba ili swali lirudiwe hakikisha hatujafika sekunde 10, ndio hapo tutarudia swali. Lakini tukihesabu sekunde 10 zikiisha, mkituambia turudie swali mtatupa lawama. Sana sana tutawakosesha. Kwa hiyo tunaomba sana muwe makini. Ikiwa swali hujalielewa basi ndani ya zile sekunde ambazo tunazihesabu useme jamani, naomba mrudie swali. Nadhani tunafahamiana hapo. Isitokezee tena kwamba tushamaliza sekunde 10 alafu mnasema rudia swali. Kidogo mnatutia katika lawama. Sheria itafuata mkondo wake. Kwa hiyo naomba tuzingatie hilo kwa wote. Twenzetu jaji.
Mara nyingine haturejei tena.
Tunafahamisha ili mara nyingine.
Haya. Lushoto, swali la nne hili linasema hivi: gawa zaka ya ng'ombe 30 hadi 39.
Ndivyo. Gawa. Gawa ya zaka ng'ombe 30 hadi 39, sekunde 10. 2.
Tabii moja.
Alhamdulillah. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله بارك الله بارك.
Sawa.
Aha.
Swali la nne kwa timu Korogwe linasema hivi: Suratul Fatiha ni sura ya ngapi na ina aya ngapi, maneno mangapi na herufi ngapi na ipo juzuu ya ngapi?
Aha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Fatiha ni sura ya kwanza, ina aya 7, ina maneno 30 na ina maneno 29, ina herufi 139 na ipo juzuu ya kwanza.
الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله بارك الله بارك.
Muda mwingine ni maswali yasikuchanganye, unaandika hapo vizuri kabisa. Sekunde 10 zinatumia kuandika. Inakuwa hutetemeki.
Sawa. Swali la mwisho upande wa Lushoto
La mwisho eh?
Linasema hivi. Ni nini maana ya maddul muttasil?
Ni nini? Sekunde 10. Limeeleweka swali?
Nini ni nini maana ya maddul muttasil?
Sekunde 10, 2 sekunde, 4, 6, 8. Tunaomba jibu.
Namuidhinisha Ukhti Hadia.
Ukhti Hadia, umeidhinishwa na kapteni.
Ni mada ambayo hufuatiwa baada yake herufi ya ni mada ambayo hufuata baada yake herufi yenye sakina.
يا سلام يا سلام يا سلام، ربنا خليك ربنا خليك، jitahid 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 ndugu, jitahid, ربنا خليك.
Katupa kabisa, sema msintanie hapa. Ankali bwana. Mshabiki mpya huyo. Haya, tunamalizia wapi?
Tunamalizia Korogwe.
Korogwe.
Swali leo la mwisho linasema hivi.
Aha.
Bainisha mirathi hii: mume,
Bainisha mirathi hii. Mume,
kaka kwa mama,
kaka kwa mama, kaka kwa baba.
kaka kwa baba.
Bainisha mirathi hii: mume, kaka kwa mama, kaka kwa baba. Mnaweza mkaandika kama mtakuwa mnajichanganya. Sekunde 10, 2 sekunde. Swali limefahamika jamani eh?
Rudia swali.
Naomba rudia swali Uthmani.
Bainisha mirathi hii: mume, kaka kwa mama, kaka kwa baba.
Mume, kaka kwa mama, kaka kwa baba. Nadhani hapo imefahamika vizuri.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mume nisfu 1/2, kaka kwa mama sudusi 1/6 na kaka kwa baba aswaba.
Alhamdulillah. Mashallah, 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 mashallah. Allah barik, Allah barik.
Allah bariki. Aya, Allah bariki, Allah bariki. Tunaendelea. Tumemaliza?
Tumemaliza.
Ala, kumbe tumemaliza. Mimi nikajua tuendelea basi. Kama tumemaliza sasa hivi tu. Haya, taibu jama. Kabla ya makapteni na majaji kuzungumuza hapa, tupokee simu kwanza kwa haraka haraka eh?
Inshallah.
Simu zetu 4 kwa haraka haraka. Simu 4 kwa haraka haraka. 0655 945 945.
945 945.
Sawa eh? Haya bwana. Ustadh Uthmani, msikilize huyu hapa msikilizaji katika laini.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Haji Abdurashid Abu Farad kutoka kwa Kaheza.
Salama kabisa. Sauti nani kutoka wapi?
Naam, Haji Abdurashid kutoka kwa Kaheza. Timu zote ziko vizuri, lakini timu Lushoto nawapongeza zaidi sana, nawapongeza dada zangu hapa, wamejitahidi sana. Halima Ali iko vizuri. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Shukran sana.
Haya, yeye asema timu zote ziko vizuri, lakini timu yake ni Lushoto. Shahabibu huyu hapa katika laini.
Naam, katika laini assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Nuhaila Saidan bin Faraji Kwavi niko Duga.
Mashallah, Abu Nuhaila, karibu.
Shukran. Timu zote kama hivyo ziko vizuri, lakini timu ya Korogwe iko vizuri zaidi, na shukrani za dhati zimfikie kapteni, mashallah, Bi Mwajuma binti Abasi anajitahidi sana, au washiriki wenzake nao wajitahidi kama kapteni ambavyo anajitahidi. Inshallah tutapata tu ushindi.
Haya, asante Ustadh Uthmani, msikilize huyu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Amina Sadiki kutoka pande za Chungwini. Timu zote ziko vizuri, ila naipongeza timu Lushoto, ndio timu yangu pendwa.
Oh,
Pongeza sana kapteni wangu Harima Ali.
mashallah.
Haya, Simu moja ya mwisho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatu. Anti Safia 12, nawapongeza timu zote na hususan Captain Team Korogwe.
Kapteni timu Korogwe, mchezaji mstaafu huyu. Kwa hiyo Korogwe Anti Safia ametoweka. Anti Safia upo Korogwe. Haya, baada ya kumaliza kupokea simu sasa kwako Sheikh Habibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikuwa na Korogwe pamoja na Lushoto. Kwa upande wa timu Korogwe katika maswali matano waloweza kuulizwa, wao wameweza kupata maswali manne. Ama kwa upande wa Lushoto katika maswali matano wamepata matatu. Hivyo Korogwe wamepata 4, Lushoto wamepata 3.
Haya, aha. Kwa msimamo sawa hapa. Naona Korogwe leo wamerudi vizuri. Wamerudi vizuri leo Korogwe baada ya kuteleza mechi iliyopita. Mechi hiyo akasema hapana bwana. Walikuwa wanataka kuchukua zote, si ndio? Sasa msimamo Kilindi na hii ni hivi. Ni hivi.
Naam.
Shapata tatu eh? Kilindi anaongoza mechi tatu ana pointi 12. Alafu nafasi ya pili inakamatwa na Lushoto mechi tatu ana pointi 11. Kisha nafasi ya tatu inakamatwa na Handeni mechi 2 pointi 10. Kisha nafasi ya nne inakamatwa na Mkinga mechi 2 pointi 8. Alafu nafasi ya tano, ya sita, saba zinashikiliwa na Muheza, Tanga Mjini, Korogwe ambao wote na pointi 7 7. Isipokuwa sasa Korogwe ana mechi tatu na Tanga Mjini na mechi tatu.
Muheza na 2.
Muheza na ngapi?
Ana 2.
Ana 2. Kwa hiyo Tanga Mjini na Korogwe hapo sawa kimechi na sawa kipointi. Alafu Pangani yuko nafasi ya 8 ana mechi 2 pointi 5. Kesho ni nani na nani? Kesho panapo majaliwa kwake Allah tabaraka taala, Pangani na Mkinga. Kesho ni Pangani na Mkinga. Ambaye Mkinga na pointi 8 mechi 2 na Pangani ana pointi 5 mechi 2. Kwa hiyo kesho watamenyana hapa.
Pangani.
Pangani huyo hapa ana pointi 5 mechi 2.
Na Mkinga.
Alafu Mkinga huyo hapa ana pointi 8 mechi 2.
Mechi 2.
Kumbuka kwamba tunataka timu 4 pekee ambazo zitaingia ile nusu finali.
Yes, naanza.
Kwa hiyo mtu wa kwanza atacheza na watatu kama ratiba inavyosema. Mshindi wa kwanza na watatu, afu wa pili na wanne. Kwa hiyo kadri unavyopata pointi ndivyo unavyojiweka nafasi nzuri. Kwa hiyo 4 tunazitaka 4 watapata zawadi za kushiriki. Uzuri kuna zawadi za kushiriki bwana, alhamdulillah. Makapteni wazungumze upande huko ili tuhitimishe safari kwa siku ya leo. Makapteni wazungumze huko studio nambari 2.
Alhamdulillahi rabbil alamin qadarallah.
Alhamdulillah rabbil alamin qadar Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi timu Korogwe tunasema hatukati tamaa, tutapambana mpaka dakika za mwisho insha Allah.
Naam. Na tumeona mabadiliko. Hawajakata tamaa kweli bwana. Wamepambana kweli kweli. Wameacha moja leo.
Naam.
Kupambana sana sana sana. Na ukiangalia Korogwe na Tanga Mjini kimichezo wako sawa na kipointi wapo sawa. Michezo mitatu pointi 7. Kwa hiyo kila mmoja kabakisha michezo minne, tunazungumzia pointi 20. Upo.
Ndio, naam.
Michezo minne. Basi sawa, shukran sana. Sisi tunawaruhusu Allah tabaraka taala afanye pesi, muwe na safari njema, mwende mkahifadhi vizuri kabisa. Tutaka hapa sisi, yani mimi nikija nipige tu mashallah mashallah, yani ya salamu sitaki kuipiga kabisa. Nataka kila timu inakuja hapa mashallah, yani mpaka vichwa vituume, jamaa tunafanyaje? Hawasemaji Shabibu.
Ndio, inapendeza zaidi.
Na hata mliokuwa majumbani huko someni, ukunyweni, yani hifadhini mpaka nukta.
Tukutane kwenye majlis.
Kuna mmoja jana ambaye jana alikuwa nani na nani? Hujakuwa na sisi wewe. Jana alikuwa ni Muheza na Mkinga.
Muheza na Mkinga.
Jana alikuwa na Muheza na Mkinga, Na Muheza alipata 4, Mkinga alipata 4. Tunakusaidia. Jana kwa ni Muheza na Mkinga walipata 4 4. Muheza 4, Mkinga 4. Na Muheza iko nafasi ya ngapi? Ya 5 na pointi 7. Kesho ni Pangani na Mkinga. Tupo katika mzunguko wa 3.